Panda mjinga. Fanya kabisa ujinga mjinga. Panda juu bora. Panda. Wewe unaleta mimi chongo sana bora. Twende kwa
Eh, baba. Tumani na ngai. Mke yangu mama na ngai.
Inakuwaje bro?
Chino mkuta wapi mke yangu? Ndio nagonga na pikipiki.
Amna bro.
Nagonga na fuso.
Hapana bro.
Nakuta kwa mtaro. Nagonga na tileni.
Hapana bro. Hapana bro.
Nagonga na vibaka. Njoo hapa kutaka kusema sasa mke wangu ndo anashafuka, ndo naona kabisa kama anapigwa, ndo anabuuzwa. Nini mbaya to mninga na ngai?
Bwana bro. Sikiza mzee. Najua ni mkeo au sio bwana?
To kabisa.
Kwa kama wewe hapa mkeo nini ile, mimi najua uko wewe tu. Umenielewa? Kwa sababu kuna kipindi fulani hivi aliniambia wale anaolewa nini na Mkongo ambaye anaishi Ufaransa, kwa atakuwa ananitumia mimi madhaga na nini. Kifupi mimi hapa ni demu wangu au sio? Kwa kama demu wangu hapa mwanangu design umenikuta yani. Na mimi ndo nilimpa go ahead ile ili aje kuolewa na wewe, kwa maana kwamba mimi nisingetoa go ahead hapa asinge kwa mke wangu kwa na mimi au sio bwana? Lakini kutokana na mimi nazingatia mambo ya kanuni na nini za kitonga nini nikakubaliana na yeye au sio bwana? Mimi msanii kapuku mwanangu, sina kazi nyingine yoyote ninayotegemea, ndio maana kana mtoto watu sina cha kumpa hapo, kwa nikamruhusu tu olewe yani. Kanipa madhari kibao na nini, unaona vitu kama hivi hapa ma Samsung nini kanipa yani.
Mama. Muninga do tele yangu. To tele yangu. To ijili kwa jumba yangu hapa. Do na asha siku na to bamushi bana ingia kwa nyumba do naimba. Ndo nakupa wewe. To mama na ngai.
Ni maongo hii bro, kanionga. Sikiza basi bro, sikiza.
Mama.
Tikisa mikono ese. Usipotikisa wewe ujuizi mzee. Nasema sikiza, sijamaliza mzee. Demu wako hapo, mke wako mimi, demu wangu mimi. Design nimemkuta anafanya michezo sio. Nimemkuta kabananisho chemba na kudenda mpaka gari na goma kwenda. Alafu mimi sipendi ile michongo. Alafu bwana ama nene.
Tozali. Tozali. Jo tulia mwanangu.
Tumbo nini?
Mwanangu do tulia. Do zotala. Do huna nini pate darasa la kimya to moninga na ngai. Denge nini? To teke zali, to siloli.
Ukamwelewa nifasirie
Kitu moja jo ataka sema shairi. Jo naona mke wangu. Bongo namuona kitu namugamia sana.
na kwamba nimemwona kwenye uchochoro amebananishwa na boya mwingine tu, yani kama ni mtu ambaye anatusaliti mimi na wewe ama nene. Kwa kitu kile ambacho amekifagilia, yani nachukia sana na mind usaliti. Kwa nini ananisaliti na mtu wa tatu wakati mimi nishamruhusu aolewe? Inakuwa vipi yani? Sema nawe hapo wewe nenda kwa mama, mimi sitaki kuona nyuma yangu.
Oh, jo to kolia to moninga na ngai. To kukuru. Tokende kwa ndako.
Unazidishaje mtu wa tatu yani? Ina maana wawili hatukutoshi.
Tokende kwa ndako. Yaka. Yaka toka yumba.
Hiyo nenda hiyo kaonyesha kitendo yako, nenda.
Yaka tokende kwa yumba.
Nenda kwa mmeo bora, nenda kwa mmeo bora.
Tokende kwa ndako. Toko
Nenda ndani mjinga.
Domani na ngai. To kitu moja nataka kuambia. Vile kana nasema sasa ndio nakusikia bie kabisa.
Ndio bro.
Doko kabisa doko kila kitu iko tayari. Wewe ndio unakuwa bana yake. Mimi ndio nakuwa mume yake.
Ndio. Tupo wawili ntubenga.
Bawili tu. Ni tosubiri kidogo tuje kuyapanga, ndio vile ujue ulinzi na kuaje mimi na wewe tunamulinda mke wangu.
Sijafikia uzembe huo bro. Fikia uzembe huo. Hey bro. Bro.